Nina haja nawe.
Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tunakaa umbali kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
The first thing is to maintain a social distance.
Lakini unapokuwa katika mazingira ambayo hayasupport ku maintain social distance,
And when you're in an environment whereby hamwezi kukaa umbali,
kwa hiyo inabidi sasa uhakikishe kwamba unatumia maski kila unapokuwa sehemu ambapo kuna msongamano wa watu.
therefore you need to make sure you're always wearing a mask when you are in a place whereby there is a lot of congestion.
Njia ya pili ni njia ya kunawa mikono.
The second way is in washing hands.
Unashauriwa kunawa mikono kwa maji na sabuni. Maji yanayoshauriwa ni maji yanayotiririka. Kwa hiyo pale unapogusa kitu chochote, jitahidi uweze kunawa mikono kwa maji yanayotiririka pamoja na sabuni.
We are advised to wash our hands, and that preferably to wash our hands through the water that's coming through the tap.
Lakini unapokuwa katika hali ambapo huwezi kupata maji yanayotiririka pamoja na sabuni kwa ajili ya kuosha mikono yako,
But in the event whereby you are in a place whereby you cannot get a water to wash your hands,
unashauriwa kutumia sanitizer.
you are advised to use the sanitizers.
Ni wakati gani ambapo unatakiwa uvae maski?
And when are we required to wear a mask?
Unashauriwa kuvaa maski pale ambapo unapokutana uso kwa uso na mtu mwingine.
You are advised to put on a mask when you come into face-to-face contact with someone else.
Unapokuwa katika mazingira ambapo huwezi ukakaa umbali na mtu mwingine, unashauriwa kutumia maski.
When you're in a place whereby it is crowded and you cannot maintain a reasonable distance from one person to the other.
Alafu pia unashauriwa uvae maski kama uko katika lile kundi la watu ambao wanaitwa high risk groups.
And also to wear a mask when you are in that group that are considered to be makundi ambayo mnaweza kuathirika haraka zaidi.
Ni wajibu wetu mimi na wewe kuweza kuchukua tahadhari.
It is our responsibility to take precautions.
Na kama nilivyosema mwaka jana, tuliweza kupunguza incidence ya COVID Tanzania kupitia maombi na kuchukua hizi tahadhari. Kwa hata sasa tunaweza tukauzuia kuenea kwa kuchukua tahadhari na pia kwa kumtegemea Mungu wetu.